Ameanza, imepandwa mbegu, sasa inaanza kutoa matunda. Mazungumzo huharibu tabia nini? Mazungumzo mabaya huharibu kile kilicho chema. Ndio maana sisi hatusemi kwamba kujifunza muziki, wanasema bongo flava, nyimbo za wasanii, si wasanii, si watu wa kidunia hii, kwamba ni dhambi, ila yale ni mazungumzo mabaya ambayo yataharibu tabia njema tulizonazo za Kristo. Bwana Yesu asifiwe. Anasema mazungumzo mabaya, kwamba sio mazungumzo yale mabaya ni dhambi, ila mazungumzo yale mnayokaa na kuongea mambo mabaya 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 yanaharibu kitu chako chema, na baadaye na wewe unakuwa mbaya, na baadaye mimi ninakuwa mbaya. Kwa hiyo kile tunachokiongea, kile tunachokisema, kile tunachokinena ndicho tutakachokutana nacho kwenye maisha yetu.